Noma kama kawa ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Msera Makini Rahia, na leo nakuletea bonge moja la exclusive kutoka kwa hivi, nadhani unalisikia lile jina la Masanja Mkandamizaji na hujui lilitokea wapi. Sasa leo nimepata nafasi ya kupiga story na mtu ambaye inasemekana alilichukua lile, aliyempa lile jina Masanja Mkandamizaji. Huyu hapa mzee wangu ananipa story nzima kuhusiana na hilo jina la Masanja Mkandamizaji limetokea wapi na ilikuwaje kwaje mpaka akaja akampa.
Huyo Masanja Mkandamizaji yeye alikuja kusoma huko Shinyanga. Yeye ni mtu wa Iringa, ni Kamwene ulimnofu hela. Kwa hiyo yeye alikuja kusoma huko na baada kusoma Shinyanga, na alipomaliza kusoma sekondari yake, basi tukawa tumefahamiana na akalijua jina langu, na yeye alitaka kuanza kucheza mchezo wa the comedy. Akasema kwamba nataka nikatumie jina la Masanja, lakini nitaitwa Masanja Mkandamizaji. Kwa hiyo sasa, je, unaniruhusu nitumie jina hilo?
Wewe kipindi hicho ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa mimi mtu mkubwa, nafanya kazi zangu maofisini tu. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tumefahamiana hivyo, huwa inatokea watu mkafahamiana. Nasi akaomba atumie jina hilo la Masanja, yeye ataongezea Masanja Mkandamizaji. Na hata hapa Dar es Salaam tulikuwa tunakutana naye pale Moroko kwa Mzee Bunga. Mzee Bunga ni Msukuma pia hapo Moroko. Ndio hapo tulikuwa tunakutana pia, anasema nitumie jina lako niwe mimi Masanja Mkandamizaji. Nikamwambia sawa, akatumie na kuruhusu. Ndio akaanza kutumia jina langu.
Kampa baraka zote. Pengine baada ya kuona mafanikio ya jina limeshakuwa, ameshafanya vitu vingi kupitia jina la Masanja Mkandamizaji, ushawahi kukaa naye chini ukamwambia bwana, basi nisaidie hata kidogo, maana ulichukua jina langu, ama umeona tu ile kwamba ni baraka kwamba chukua tu tumia na mafanikio yako yaende salama?
Kwa kweli sijafanya lolote kumuomba kitu. Nilimwachia yeye tu, kama yeye ameona kweli nimemruhusu jina langu atumie na amepata kitu, ni juu yake yeye mwenyewe kunifikiria lolote. Lakini ninachoshukuru pia kwamba baada ya hapo yeye amebadilika, amekuwa mtumishi wa Mungu. Yeye ni mchungaji, yuko Kibaha, ni mchungaji kwa sasa hivi. Nikashukuru tu kwamba kama hivyo amegeuka kumtumikia Mungu, nikaona furaha, lakini hajaweza kuleta kwamba sijui asante hii kwa ajili ya jina hilo kulitumia. Basi nimewacha mimi, nashukuru tu kwamba ameamua kumtumikia Mungu. Basi.
Mara ya mwisho kukutana na Masanja Mkandamizaji ilikuwa lini? Mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa lini?
Oh, lo, imeshapita muda mrefu, karibuni miaka, imeshapita zaidi ya miaka 8.
Miaka 8 ni mingi sana ujue hiyo.
Miaka 8 imeshapita.
Ukikutana naye sasa hivi unaweza kumwambia kitu gani?
Nikikutana naye tunaweza nikamshukuru tu kwamba kwa kuwa aliacha mambo ya the comedy na akaamua kumtumikia Mungu, kitu ambacho ni kizuri zaidi. Maana ile ilikuwa kama mambo ya michezo tu ya kuchekesha watu na nini, alikuwa hamna namna yoyote, lakini ya kumtumikia Mungu ni jinsi ya watu kuwahubiri watu neno la Mungu na watu wamgeuke waache dhambi zao na nini, ni kitu jema zaidi. Hiyo ndio namshukuru hilo. Kwa kuwa ni mchungaji.
Kizazi chetu hichi sasa hivi ukichukua kitu cha mtu hata kidogo, yani hata ukichukua ile A aliyosema mwenzio, basi ujue umeungua, yani moto lazima itakuwakia. Zamani ni tofauti kidogo. Unaweza ukawashauri kitu gani watu wa sasa hivi ambao mtu hata akichukua kitu cha mtu, hata jina, yani hata kitu chochote ama msemo wowote, basi atamdai pesa nyingi sana? Unaweza ukawashauri nini vijana wa sasa hivi?
Hilo naweza nikaambia tu kwamba kwa kweli, kwa sababu zote lazima iwe pande zote mbili. Wewe uliyechukua jina la mtu ni vizuri pia kwamba na wewe uwe na kitu cha shukrani. Hata neno la Mungu linasema hivyo kwamba usiwazie ya kwako tu bali na ya wengine. Kwa hiyo ni vizuri pia afanye hivyo, na pia huyo mwingine pia naye aliyehudumia pia naye aweze kutoa shukrani. Kila mmoja atoe shukrani kwa mwenzie. Nafikiri ndio ushauri wangu huo.
Bana, nashukuru sana. Umetisha sana kwa exclusive yako. Huyo ni mzee Masanja, ambaye tulikuwa tunapiga naye story mbili tatu na ametupa exclusive. Kama ulikuwa ufahamu, yeye ndo aliyemkabidhi lile jina Masanja Mkandamizaji. Kiroho safi kabisa.